Twende. Safi. Safi. Yes. Safi, twende. Twende. Wife. Unaona vitu hivi?
Naona mume wangu anajitahidi.
Safi, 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 twende. Nice. Changanya kidogo. Changanya. Okay. Sawa, turudi tena. Hiyo wife. So unaona vitu hivyo sasa.
Ah, nimeona mume wangu. Mungu ni mkubwa. Yaani huwezi amini nimefurahi mume wangu. Yaani sikutarajia kama mama atafikia hapa.
Yeah. Imenipa nguvu sana kwa kweli. Sasa mimi ngoja niende nikajiandae. Nataka niende ofisini. Sawa. Cha kufanya nyinyi mnisubiri hapa hapa. Mimi nitapita size kuwaletea hela kwa ajili ya matumizi.
Sawa mume wangu, si tu.
Habari sasa hivi mama?
Salama tu mzima.
Mzima, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Nashukuru. Samahani mama, nilikuwa naomba uniuzie njiwa.
Hapana ba. Njiwa mimi siuzi.
Ah, lakini mama, sinaona unafuga njiwa wengi tu hapa.
Kaka, kwani umetumwa eh?
Ah, mama yangu, niuzie wala hata njiwa moja tu na mimi nikafuga nyumbani.
Maanake nimeshakwambia kwamba hapa njiwa hawauzwi, mimi njiwa ni wa kufuga, lakini bado unaning'ang'ania. Eh? Umetumwa? Mwe vipi wewe? Hebu nitokee mimi hapa.
Wife. Latifa. Wameenda wapi hao?
Sadi mkubwa wewe. Na una roho ngumu. Naona ile dozi ya kwanza haikukutosha. Na ndio maana mpaka sasa hivi upo hai. Naona umekaa sawa sasa hivi hadi umeanza kuwashwa. Kuingilia yasiyokuhusu, si ndio? Sasa basi. Unaona hii timu? Tumekuja kukupa onyo la kwanza na la mwisho. Naomba ukome kufuatilia mambo ya Agano. Naomba ukome kumfuatilia Latifa na ndoa yake. Najua kinachokupa jeuri ni kile kilichopo ndani yako. Kama utasubutu kumwambia mwanao chochote kile, basi hatutadili na wewe tena.
Tutamuua mtoto wako. Na sio tu mtoto wako, bali tutateketeza kizazi chako chote.
Mtoto wako alivyoniteka, alinifanyia mambo mengi sana. Sasa utalipa katika hilo. Inauma eh?
Kwa usalama wako, nikirudi nyumbani nisikukute.
Na hii ni trailer. Ukitaka movie kamili, mguse tena Tifa.
Mume wangu.
Wife.
Abe.
Nipo huku chumbani.
Mbona upo huko?
Nyie mlikuwa wapi? Mama yuko wapi?
Mume wangu. Mimi hata sielewi mama yuko wapi. Nilikuwa nachezea simu kunyanyua kichwa hivi mama simuoni. Mawazo yangu yote nikajua mama atakuwa ametangulia huko nyumbani. Sasa nashangaa huko nyumbani nako nakukuta wewe.
Ah, Latifa, mwache basi utoto. Sawa. Kaondoka vipi wakati mimi nilikuacha naye? Na nilikwambia kabisa muangalie, na kwa hatua ambazo anapiga yeye, anafika wapi? Asionekane.
Mume wangu mimi sijui sasa. Kwa sababu mwenyewe nimemtafuta kila sehemu ninapomuulizia simuoni na wanasema hawajamuona. Sasa mimi nifanyeje? Yaani huwezi amini mume wangu, kila sehemu ninapopita simuoni mama. Kila mtu ninayemuulizia njiani ananiambia hajamuona. Sasa mimi sijui.
Sasa kwa hatua zile anafika wapi? Latifa anafika wapi?
Kwa hiyo nahisi mimi nitakuwa nimempeleka wapi?
Twende tukamtafute wote. Mama. Vipi mama?
Nataka kwenda nyumbani.
Ah, subiri kwanza, umetoka wapi?
Nimesema hivi, nataka kwenda nyumbani. Mpigie simu mdogo wako Abu aje anifate anipeleke nyumbani kwangu.
Nyumbani ukafanya nini? Hapa pesa ni nyumbani kwako mama. Afu hali yako haijakaa vizuri. Subiri ukae upone kabisa nikuchukulie zawadi urudi nyumbani.
Jamani, nimesema nataka kwenda nyumbani. Amtaki basi nitaenda mwenyewe.
Ah, mbona sielewi? Wife, kuna nini?
Mimi sijui mume wangu, si anaongea. Muulize mwenyewe.
Kuna tatizo mama?
Nifanye nini mjue nawapenda? Niwape nini ndo mjue na wajali? Mna matatizo gani nyinyi?
Samahani Mwenyezi Malkia, kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini mmevunja masharti ya nguvu niliyowapa? Kwa nini mmevunja nguvu kizembe? Naongea na nyinyi.
Samahani mwenye enzi Malkia, mbona si tuko sawa? Kwani kuna nini kinaendelea?
Kati yenu kuna mmoja hayupo sawa. Naomba apige magoti yeye mwenyewe. Nikimtoa mimi, adhabu itakuwa ni kubwa. Naomba ajitokeze yeye mwenyewe apige magoti. 3, 2, 1. Kwa nini kila siku wewe? Una shida gani wewe? Sasa leo sikuachi. Kwanza nataka ukalete damu ya dhahabu lita 1 sasa hivi, kisha adhabu inafuata.
Mwenyezi Malkia, damu ya mjamzito ndaipata wapi sasa hivi?
Potea. Potea!
Mwenyezi Malkia, kwani amefanya nini?
Leo Latifa atanijua mimi ni nani. Nataka muimbe nyimbo ya baraka niwabariki.
Baraka, baraka, mama tunaomba baraka.
Baraka, baraka.
Mama tunaomba
Baraka, baraka.
baraka, mama mama tunaomba baraka, baraka, mama tunaomba baraka.
Hii hapo Mwenyezi Malkia.
Kunyeni damu ya baraka. Usimpe Latifa. Huyu hastahili baraka, anastahili adhabu. Kutokana na makosa uliyofanya, unastahili.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Usiniogope mume wangu, mimi mke wako. Mume wangu. Mume wangu. Usishangae kuniona hivi. Huu ni upande wangu wa pili mume wangu, sio ujua. Mimi sio mtu wa kawaida. Na nimeanza hivi tangia mdogo. Nilikuwa nafanya kwa siri sana ili usijue. Nimeua watu wengi sana, hususani wanaume. Nimekunywa damu za watu wengi, watoto wachanga ambao hawana hata hatia mume wangu. Mpaka kufikia hii hali Nimechoka kufanya hivi. Unakumbuka mara ya mwisho nilikuahidi kwamba nitafanya kila kitu unachokitaka, na kwa sababu nakupenda mume wangu, nimetoka kutekeleza hicho kitu. Nimeua familia yangu yote ya kichawi, na hivi vitu ndo vitu vyao. Hizi ni kinga ambazo zilikuwa zinatusaidia kufanya maovu ambayo yalikuwa yanaendelea. Nilikuwa naomba uviteketeze hivi vitu kwa kuvichoma. Ukifanya hivyo nguvu zao hazitakuwepo tena hapa duniani.
Kwa hiyo ina maana wote wameshakwisha.
Hapana mume wangu, amebaki mmoja,
Nani?
mimi hapa mkeo.
Sasa kama hao wengine wameshaisha, sina maana wewe hiyo kazi unaiacha kabisa na unaweza kurudi kuwa mtu wa kawaida?
Mume wangu, mimi sio mtu wa kawaida, siwezi kubadilika mume wangu.
Hapana, sikiliza wife. Kwa sababu tayari umeshaniambia hao watu wote wameshakufa, ina maana hichi kizazi kimeshakimbia. Kwa cha kufanya mami, wewe nitakutakatisha, utaenda msikitini, utaenda kanisani, utasali, utakuwa ni mtu mzuri wa kawaida, tutaishi.
Haisaidii kitu mume wangu. Damu yangu imezungukwa na sumu, na ukiendelea kuniacha mimi nitakomaa, nitakuwa malkia, nitazalisha kizazi kingine. Mimi sina faida yoyote kwako, nimekuwa kama tu mzigo kwako mume wangu. Mimi siwezi kukuzalia. Kwani mume wangu hutamani kuitwa baba? Eh? Najua unatamani sana kuitwa baba. Najua siku moja unatamani hata mimi nibebe mtoto, niwe na mtoto wangu, lakini ndo haiwezekani. Yaani sina faida yoyote. Kingine mume wangu, nilikuwa naomba uniombee msamaha kwa mama. Mama alivyokuwa anajaribu kutafuta ukweli kuhusu mimi, nilimwona kama adui yangu. Kila kitu anachokipitia mama, mimi ndo sababu. Nimemtesa sana mama. Chanzo cha kutokuongea kwa mama na kutotembea ni mimi. Naomba niombe msamaha kwa mama, naomba nisamehe na wewe mume wangu. Hii ni damu, tunaita damu ya dhahabu, tunaitoa kwa mama wajawazito akiwa wanajifungua. Nimechanganya na sumu, ndio hii nilotumia kuwaua wenzangu, na ndio hii itakayotumika kuniua mimi. Mume wangu, nilikuwa naomba uniue.
No, I love you. Nakupenda sana mke wangu, na bado naamini kuhusu wewe. Sawa? Hayo yote ambayo yametokea naamini sio wewe, ni mila tu mbaya ambazo umekuwa nazo, labda zimekupeleka kwenye hiyo dunia, lakini bado kupitia uwezo wangu wa kidaktari kuna dawa na tiba naweza nikafanya kwa ajili ya kurudisha vizuri. Nitakupeleka hata nje mama, utarudi, utapona, tutaishi, tutajenga familia.
Hivi mume wangu, Unajisikiaje watu kufa bila hatia kwa ajili yangu? Unajisikiaje vichanga vinavyopotea? Eh? Unajisikiaje jamii inavyoangamia kwa ajili yangu mume wangu? Nakusikiliza sana mume wangu, lakini kwa hili mume wangu, mimi sistahili kuishi. Naomba uniue babangu, sistahili kuishi kabisa. Mimi sio mtu, ni mnyama.